Ruto amewatakia Wakenya mwaka wa 2023 wenye heri na fanaka na kuhimiza uwajibikaji na bidii katika shughuli za kujenga taifa. Aidha, kiongozi wa taifa amesisitiza umuhimu wa amani ya Afrika Mashariki na kudokeza taifa la Kenya litasimama kidete na majirani zake kuhakikisha kuna amani ya kudumu. Hii hapa taswira kamili ya sherehe ya kufana ya kuvuka mwaka na ujumbe wa rais. Akiukaribisha mwaka wa 2023 katika sherehe za kufana jijini Mombasa, kiongozi wa taifa Rais William Ruto amewatakia Wakenya wote mwaka wa 2023 wenye baraka tele na kuwaomba waongeze bidii katika shughuli za ujenzi wa taifa.
Happy New Year, Happy 2023. Natazamia kufanya kazi na nyinyi wote, kushughulika na mambo ya Kenya pamoja na Wakenya wote, na sote tuweze kuchangia mahali ambapo tunaweza, kiasi ambayo tunaweza katika kusukuma gurudumu la taifa letu liende mbele, kwa sababu hapo ndipo uwezo wa kila mmoja wetu unahitajika.
Hali tete ya amani katika mataifa jirani ya Somalia, Sudan Kusini na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pia iliangaziwa na rais katika ujumbe wa mwaka mpya. Rais Ruto akiweka wazi azma ya taifa la Kenya ya kuhakikisha kuna amani nchini na katika mataifa jirani.
We have challenges in our region. We have challenges in Somalia. I had a chat with the president of Somalia the other day, about 2-3 days ago. I received a message today from the president of South Sudan. I spoke yesterday with the president of DRC Congo because they want us as a country to assist them in their own challenges of insecurity in their countries and political challenges in their countries. And I want to ask us, as the people of Kenya, to pray for our neighbors, for the good of our region.
Viongozi wa pwani waliojumuika na rais kuukaribisha mwaka mpya, akiwemo spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, wakimlimbikizia Rais Ruto sifa kwa kufanya kazi na Wakenya wote bila kuzingatia mirengo ya siasa.
Your Excellency, what impresses me in your leadership is the fear for God. La pili, what impresses me, Your Excellency, you do not want to know whether a leader is in opposition or not. As long as you're a leader, you're willing to extend your hand to work with them. Your Excellency, as a region and as a leadership, we are going to work with you, we are going to walk with you, we are going to pray with you for prosperity of this nation.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir akiwakumbusha Wakenya kuwajibika katika kujenga taifa la Kenya kwa kizazi kijacho.
Mwaka 2023 tuwe ni wale tutakaojifunza kwa yale yaliyopita. Ikiwa kuna lolote ambalo ni la ukosefu, ni njia gani sisi kuweza kulirekebisha. Ikiwa kuna njia lolote la zuri lililoweza kufanywa, sisi tuweze kuliboresha zaidi na zaidi, ili kesho na kesho kutwa ya kuwa wanajaribu kuliendeleza gurudumu la kuhakikisha utumishi kwa Wakenya unaenda mbele na mbele na sio kuregea nyuma.
Mwaka wa 2023 umeanza kwa kishindo. Ni matumaini ya wengi kuwa mwaka huu utaleta baraka tele na ubora wa maisha. Henry Tende, LookUp TV.